Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo baadhi ya majengo yamekamilika na kuanza kutoa huduma. Akizungumza na wananchi na viongozi walioshiriki uwekaji jiwe la msingi leo Alhamis Novemba 23, 2023, Waziri Mkuu amesema hospitali hiyo ni ya kimkakati kwani inahudumia wagonjwa kutoka Malawi na Zambia.
Nimeanza ziara leo kwa kuja kuona hospitali yetu, hospitali ambayo inaendelea kujengwa na nimepita huko ndani, imeanza kutumika, lakini viwango vyake pia navyo vinaridhisha. Piga makofi. Leo nimekuja, niko mbele yao Mheshimiwa Wabunge, nimepita huko na nyinyi nimepita, nimeona kasi inayofanywa na serikali yetu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuleta fedha kwa utaratibu ili majengo yakamilike. Hii inaendelea. Nimeona hilo jengo hapo la magonjwa ya dharura pamoja na dharura liko kule na maabara, naendelea na jengo jipya mnaliona linajengwa. Haya majengo mpaka ya mama na mtoto yanaendelea kujengwa na bado majengo mengine yatajengwa. Hili ni hospitali kubwa mno. Hospitali hii inajengwa hapa Songwe ni ya kimkakati. Mkoa huu unapakana na nchi jirani ya Zambia, lakini pia na Malawi pale Ileje kule ndani. Ndugu zetu wa Malawi na Zambia kwa ukaribu huu hawana huduma kubwa kama itakayotolewa hapa. Maana yake ni nini? Na wao watakuja hapa Mbozi kuja kutibiwa, wa Malawi watakuja kupata huduma hapa Mbozi. Kwa hiyo hapa tuna utalii wa matibabu. Mbozi oye! Nataka niwaambie huu mkoa wenu unakwenda kwa kasi sana huu, na lazima muendelee kujipanga vizuri, na serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaunga mkono, na ndio kwa sababu rais analeta fedha nyingi mkoa huu. Mpaka leo zimeshaingia zaidi ya bilioni 579 kwa ajili ya miradi mbalimbali, Momba, Tunduma, Ileje, hapa hata kule Songwe. Ileje ya mwaka 2016 sio ya leo, maanake kadri unavyokwenda na maendeleo yanaendelea kupanuka. Hapa mjini kwenyewe Vwawa, wote mnajua zamani ilivyokuwa, sawa na leo naendelea, mji wenu unaendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo tumekuja kuwaletea hii huduma, na mimi nimekagua huko ndani na tukamkamata, na tumefanya mabadiliko ofisi ya mganga mkuu. Tumeleta mganga mkuu na mganga mkuu umeletwa hapa. Moja, uhakikishe huduma za afya kwenye mkoa huu zinaimarika, si tu hospitali ya mkoa na hospitali za makao makuu ya wilaya zote, hospitali za makao makuu ya halmashauri zote, vituo vya afya vyote na zahanati zote, kila mahali huduma lazima iende vizuri. Wananchi, mimi nimekuja kuwapa utulivu na kuwahakikishia kuwa serikali yetu iko imara. Rais wetu ambaye ametupa malengo ya nini tufanye kuwahudumia nyie, malengo yake bado yako pale pale kwa kuwahudumia nyie,